Kulikuwa bahati kidogo, lakini timu yetu iko kubwa sana, iko mnene sana, tutaenda mbele. Hata hapa tunaenda kucheza kule Cameroon, tutashindwa sana.
Mlikuwa bora sana kipindi cha kwanza, mmetengeneza mashambulizi, timu yenu ilipush sana, lakini kipindi cha pili kama mkalegea hivi. Tatizo lilikuwa nini hasa?
Tatizo ni mchezaji ule namba 3 ule
Waliondosha Isama.
waliondosha, ndio mwenyewe kwanza ule warabisha kwanza mpira, lakini kama alimwacha ule, lakini katulijaza tatu hapa.
Sasa hamjaridhika na maamuzi ya mwalimu wenu wa siku ya leo.
Lakini leo kidogo tu rafiki yangu, kidogo tu, sio sana.
Unaonaje Tanzania jinsi mlivyocheza nao, watafika mbali wanapotaka kufika?
Inabidi wajikaze sana, wajikaze sana. Naona timu yao iko chini kabisa, iko chini sana.
Ipo chini, yani ipo madhaifu ya Tanzania yapo sehemu gani wewe kama ulivyoona?
Hapa naona nashinda namna ya kuongea hapa, Kiswahili kinanipita.
It's okay, we can talk even English.
Yeah, no English, French,
French, okay.
French is okay.
yeah.
Mwalimu aliingiza namba 9, namba 10 na namba 11 kama wote kama mastriker. Kwa hiyo kitu gani ambacho kilifanyika pale? Hamkuleta tofauti yoyote na kuingiza kote mastriker wote watatu?
Nani ule?
Mwalimu wenu
Mwalimu wetu.
Alikuwa anatesti wapigaji wa muziki, alikuwa anatesti wote wa
aliingiza namba 9, namba 10 na namba 11, lakini hatukuona tofauti yoyote ambayo tuliona baada ya kuingiza mastriker wale.
Sisi mwanzo alikosea ni kwanza pale alitosha ule namba 3 ule. Sasa lakini hapa anakuwa kuweka watatu hapa. Tuliona na mpira yenyewe na change, lakini alicheza, alibadilisha vizuri sana.
kabadilika.
Alibadilisha vizuri sana.
Niambie na upande wako wewe, tuzungumzie ligi ya Tanzania. Unaifahamu vipi ligi ya Tanzania?
Anaiona hii ligi ya Tanzania rafiki yangu inapiga kabumbu lakini sio yenyewe tu.
Sio wenyewe. Unaijua Simba, unaijua Yanga wewe?
Naijua.
Unaizungumziaje Simba na Yanga?
Rafiki yangu mimi ni mtu wa Yanga rafiki yangu.
Unaishabikia Yanga?
Labda kwa sababu ya Tuisila na Mukoko Tonombe kuwepo Yanga ndio maana wewe ni shabiki wa Yanga.
Hamna, naipenda tu rafiki yangu.
Umeanza lini kuipenda Yanga? Umeanza lini kuipenda Yanga?
Mimi jinsi nakuwa napiga nini kabumbu ya kwao naipendeza tu rafiki yangu.
Hujawahi kufikiria kuhama Yanga kwenda timu nyingine?
Hamna rafiki yangu, si hawai.
Kesho Simba na Yanga inakutana Mapinduzi Cup huko Zanzibar. Je, utakuwepo pale?
Hamna, tangalia kwenye TV rafiki yangu. Takuwa kwenye TV, mimi mtu wa Yanga bwana. Na
Wachezaji wa Kongo wamekuwa wakija hapa Tanzania wana perform vizuri sana. Tunazungumzia hapa Pishi Shimbi, tunamzungumzia Molinga, tunamzungumzia Kisinda na huyu Mukoko Tonombe. Siri ya mafanikio ya Wakongo katika nchi yetu hii ya Tanzania ni nini hasa?
sisi wa Tanzania wapigaji wa kabumbu wa kweli rafiki yangu, tunaijua na tunaizoea. Si wa Kongomani, wapigaji wa kweli.
Ina Wakongo mnajua mpira kuliko Watanzania.
Kabisa. Kabisa rafiki yangu. Ila tuongee hata kuongea rafiki yangu ile. Ila ni nini unajua tu. Ila tuongee rafiki yangu.
Una mawasiliano, unajuana na Mukoko Tonombe hapa Tanzania?
Hamna.
Ukikutana naye utamwambia kitu gani Mukoko ama Tuisila, mkongomani mwenzio ambaye anakiwasha kweli hapa Tanzania?
Tamwambia tu ajikaze, endelee kupiga mpira hapa. Endelee kuwa nini star mkubwa kabisa hapa.
Nashukuru sana. Shangu na nataka kuongea mawili matatu hapa.
Haya.
Nimekupa nafasi ya kuongea mbele ya Watanzania wanakusikia ukiwa na bendera jezi yako ya
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.